Mpendwa wangu, nikukaribishe sana katika masomo yetu ya chuo cha Biblia. Ni mwalimu Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Dar es Salaam, ambaye naendelea kukuletea somo la kitabu cha Ufunuo wa Yohana, somo ambalo watu wengi wametokea kulipenda na linaendelea vizuri. Katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana unaweza kujua kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu cha 66 katika vitabu vya Biblia, lakini pia ni kitabu cha 27 katika Agano Jipya. Kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kina sura 22, kina aya 404 na kina maswali 9. Tumekuwa na mfululizo kwa muda kadhaa. Tumeanza tangu sura ya kwanza na kipindi cha mwisho tulimalizia sura ya 15 ambayo nilijaribu kuifafanua kwa kina sana. Fafanua kwa kina sana. Na katika ile sura ya 15 tulionyesha kabisa kuhusu malaika ambao walikuwa wako tayari kupiga mapigo ya mwisho kabisa. Mapigo ya mwisho ni mapigo ya vitasa saba. Kumbuka kuna mapigo ya aina tatu ambayo yapo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Aina ya kwanza ni mapigo ya muhuri saba. Muhuri saba. Ile sura ya 6 inaelezea kuhusu muhuri saba. Lakini kuna mapigo ya ni sura ya 6 unakwenda mpaka sura ya 8 pale unakuta ni muhuri. Sura ya 8 hiyo hiyo kuna mapigo ya pili ambayo inaitwa baragumu saba. Yale mapigo ya baragumu yanakwenda mpaka mwanzoni mwa sura ya 9. Lakini sura ile ya 16 yote inaelezea kuhusu vitasa saba. Kwa hiyo unaona kuna muhuri saba, kuna baragumu saba na kuna vitasa saba. Hivi vitasa saba ni mapigo ya mwisho ya kipindi cha dhiki kuu. Na leo tunapokwenda kuangalia kitabu hiki cha Ufunuo, tunaangalia ile sura ya 16. Sura ya 16 ya kitabu chetu cha Ufunuo wa Yohana. Sasa mstari ule wa pili, sura ya 16, ngoja nianzie mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikiwaambia wale malaika saba waliotajwa katika sura 15, enendeni mkavimimine vile vitasa saba vya ghadhabu ya Mungu juu ya nchi. Moja kwa moja tunajua hivi vitasa saba ni ghadhabu ya Mungu. Kumbuka Biblia inasema katika Yohana, Injili aliyoiandika Yohana sura ya 3 mstari wa 36 kwamba mwaminie mwana ana huo uzima, lakini yule asiyemwamini mwana, yaani Yesu, ghadhabu ya Mungu inamkalia. Naona sasa ghadhabu ya Mungu tunakuja kuiona katika kipindi hiki. Mapigo mbalimbali yanakuja, na katika vitasa saba tunaona ghadhabu ya Mungu inaachiliwa juu ya dunia, yaani juu ya watu wasiomcha Mungu. Kumbuka wakati huo kanisa lilishanyakuliwa tayari, na tayari kazi zetu zimepimwa, na kipindi hiki cha vitasa saba hapa duniani, kule mawinguni tutakuwa tuna kitu tunachoita harusi ya mwana-kondoo, tunashangilia. Mstari ule wa pili, Ufunuo 16:2, akaenda huyo wa kwanza Akamimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Unaona, kwa hiyo katika muhuri, katika kitasa cha kwanza ambacho kinaonyesha mapigo yake, ule mstari wa pili, kitasa kile kinapomiminwa juu ya nchi, Biblia inasema yanatokea majipu, majipu tena majipu mabaya yanawapata watu ambao walikataa kumwamini Yesu, wakaishikilia namba au ya mpinga Kristo, wakakubali kuipokea namba ya mpinga Kristo, watapigwa majipu mabaya sana. Sasa ukija ule mstari wa tatu, tunaona kuhusu kitasa cha pili. Mstari wa tatu au inaitwa aya ya tatu inasema, na huyo wa pili akakimimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu kama damu ya mfu, na vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Unaona, kitasa cha kwanza kilimiminwa juu ya nchi, kitasa cha pili kinamiminwa juu ya bahari, juu ya bahari. Na tafsiri ziko mbili za kutaja nchi na bahari katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ukisoma ile Ufunuo sura ya 13 tunaona wanyama wawili. Mnyama wa kwanza anatoka katika nchi, mnyama wa kwanza anatoka katika bahari, mnyama wa pili anatoka katika nchi. Hapo ikimaanisha bahari ni nchi za mataifa, na mnyama wa pili anayetoka katika nchi inamaanisha ni taifa la Israeli. Sasa hapa tunapozungumzia vitasa, haileti tafsiri hiyo. Hii inaleta ni nchi kama dunia, na bahari ni bahari kabisa, yaani mahali ambapo kuna mikondo ya maji. Kwa hiyo ieleweke vizuri kwamba ni nchi kama nchi, yaani dunia, lakini bahari ni bahari kama bahari kabisa, yaani sehemu ambapo kuna viumbe hai ndani ya maji. Anasema namna hii katika Kiingereza, the second angel poured out his bowl on the sea and it turned into blood like that of the dead man. Unaona, nataja kabisa sea. Kwa hiyo hapa ni bahari kama bahari, na anasema vitu vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Kwa maana nyingine, nyangumi, samaki, vitu gani, vyote vyenye uhai vinakufa. Kwa nini? Kitasa cha pili kimemiminwa, na kwa maana hiyo ni majanga yanapatikana. Kumbuka hivi ni vitasa vinatokea wakati wa mapigo ya kipindi cha dhiki kuu. Kitasa cha tatu tunakiona katika mstari wa 4 hadi ule mstari wa 7. Biblia inasema, na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemchemi za maji zikawa damu. Sikia hapo. Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuweko, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi. Mstari wa 6 nasema, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe, nao wamestahili. Nikaisikia hiyo madhabahu ikisema, naam Bwana Mungu Mwenyezi, ni za kweli na za haki hukumu zako. Amen.
Naona kitasa cha tatu kinapomiminwa, kinamiminwa juu ya mito na chemchemi za maji. Mito na chemchemi za maji. Kitasa cha pili ilikuwa ni kumiminwa juu ya bahari. Sasa hapa ni juu ya mito na chemchemi za maji. Na kitasa cha tatu kilipomiminwa juu ya mito na chemchemi za maji, Biblia inasema zote zikawa damu. Kwa maana nyingine, kutatokea changamoto kubwa ya maji ya kunywa. Kwa nini? Kwa sababu wale waliobaki wanaonekana wamemwaga damu za watakatifu, damu za wenye haki. Na zile damu za wenye haki ambazo zimemwagwa na waovu, watu waliookoka, unakuta wapo wengine ambao wameualiwa kwa sababu ya Injili. Kina Petro tunasoma historia zao, na wengine wamekufa kwa sababu ya Injili. Damu zao zitalia mbele ya madhabahu ya Bwana, na Bwana lazima alipize kisasi. Tutaendelea kuona habari hizo. Mungu katika mapigo yake ataachilia kile kitasa cha tatu, na damu itajaa katika mito yote na chemchemi zote za maji zitakuwa ni damu. Kwa maana hiyo kutakuwa na changamoto hata ya maji ya kunywa. Na Biblia inatuambia kuna malaika anayeitwa ni malaika wa maji, malaika wa Mungu huyu anayeitwa malaika wa maji, anaye control maji yote. Anasema nini huyu malaika wa maji? Anamwambia Mungu, Mungu wewe u mwenye haki, uliyeko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, nawe umewapa damu wainywe. Unaona, kwa kuwa walimwaga damu ya watakatifu na ya manabii, na wewe umewapa hiyo damu wainywe. Ndio maana Mungu anageuza maji, mito, chemchemi, yaani maji yote ambayo yanastahili kunyweka yanageuka kuwa damu, kama pigo lile lililotokea kule Misri wakati wa Farao. Na huyu malaika wa maji anamwambia Mungu kwamba nao wanastahili. Sikiliza, wewe ambaye tunakuambia habari ya kuokoka, unasema kuokoka ni ushamba, kuokoka ni kupoteza muda, kuokoka ni nini? Mapigo haya Biblia inasema yanakustahili. Kwa hiyo ili uweze kuwa salama, sio kujificha ndani ya dini, ni kuokoka. Basi kwa mapigo haya matatu ya vitasa, niishie kwanza hapa, lakini kipindi kinachofuata nitaendelea na kitasa cha 4 mpaka kitasa cha 7. Mungu akubariki sana. Amen. Shalom, shalom. Nikuombe tunapomaliza, nikuombe uweze kusubscribe ili masomo haya uendelee kuyapata ya chuo cha Biblia. Hiki ni chuo cha Biblia. Lakini pia ukiona yanakubariki, unaweza kutuma hata kwa wengine, ukashare kwa wengine. Kama una swali, unahitaji lolote, unahitaji maombezi, unahitaji ushauri, au unahitaji kununua kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana au na vitabu vyangu vingine, basi wasiliana nami kwa namba utakayoiona hapo chini. Kwa wale ambao wanatumia WhatsApp, utaanza na alama ya kujumlisha 2, alama ya kujumlisha 629, alafu utaendelea 891808. Hiyo namba utanipata kwenye WhatsApp kwa sasa. Nilizoea kutumia ile ya inayoishia na 332, ile usiifute, lakini na hii pia naitumia kwa WhatsApp. Mungu akubariki, natarajia tuwasiliane. Amen.